Nikapiga magoti na shilingi 2,000, naongelea 2,000 mbele ya imani, sio 200,000. Nikitoka Babati niende Mwanza, baada ya Mwanza niende Kampala, shuleni na 2,000. Nafika Babati stendi na shilingi 2,000, nikanunua maji 1,000 na karanga za 500, nina 500 mwanaume, naenda Kampala. Niko pale na tena ngoja niwaambie, hata kama wewe ni maskini, usijionyeshe katika hali ya maskini. Wanasema smartness inaficha maskini. Nikatandika nguo zangu za kitajiri, kakaunda suti fulani kamenyoka, niko stendi mwanaume na 500 mkononi. Wakatisha tiketi wakaja, boss, boss, unaenda wapi? Nikamwambia Mwanza. Ah, 38,000. Nikamwambia sikiliza, sina hela. Ah, acha mkwara yako, chukua tiketi bwana, utanipa baadaye hela. Nikasema asante Yesu. Kanipa tiketi. Tiketi mkononi. Gari inatoka Moshi, inapita Babati, inaenda Mwanza. Wanakuja kwenye gari iko moto. Haya, wenye tiketi ingieni. Ninapanda. Aliyenikatia niambia, bosi, hela, hela, hela. Akaulizwa, hawajakulipa, eh? Achana nao, wengine watakuwa Waislamu wa taifa lao. Hebu twende bosi. Nikapanda mpaka stendi ya mabasi Nyegezi bila kulipa nauli. Tunashuka, hakuna nani dai. Nilishuka magotini katikati ya stendi, nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu. Namaliza kusema amina, naona mtu ananigusa kwenye bega, anasema wewe ni mlokole? Nikamwambia mimi sio mlokole, ni Msabato. Akasema Wasabato hatuwagi wenu kama wewe. Napiga magoti mbele ya watu ili wakuelewe wewe ni nani. Nikamwambia sikiliza, hauelewi Mungu alichokufanyia. Unajua kanisa, ukiona mtu analia kwenye maombi, usidhani ana mapepo. Kuna watu wanajua wapi Bwana amewatoa. Yule aliyenigusa nikamwambia Mungu amenifanyia hiki, nikampa ile story. Baadaye ndipo anasema kwa hali hiyo Mungu amekufanyia mambo. Nikamwambia hata sasa nataka Mungu anisaidie nitoke hapa mpaka Kampala, japo sijui nauli natoa wapi. Yule mtu akaniambia hata mimi ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, naenda Kampala masomoni, nitakulipia nauli, utakaa kwangu bure, tutakula pamoja mpaka utakapopata pesa.
Amina.
Nikahitimu masomo yangu kwa miujiza ya Bwana. Kuna watu mko hapo mnasubiri muujiza wa Bwana. Kama malalamishi mengi, sina mtaji, sina hela.